Nani kaweka uadui kati ya mwanamke na nyoka? Ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nyoka ana uzao, mwanamke ana uzao, lakini Mungu akaweka uadui.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katikati ya mwanamke na nyoka kukawa na uadui. Hakuna jambo lolote utakaolifanya mwana wa Mungu wachawi wakufurahie.
Yes. Ndio.
Kuna uadui umewekwa na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Hata ukiwabeba mgongoni watachukua visu watakuchana, maana kuna uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ndio maana mtu anakuambia, eti mimi nikimwangalia tu hivi hivi Dr. Mganga, damu zake na damu zangu. Wewe Dr. Mganga mtu wa Tanga, we mtu wa Masasi, damu zenu kivipi?
Ndio. Ndio.
Roho ya nyoka. Kuna uadui katikati yao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nikimuona yule mama akicheza mduara kanisani, nasikia sisikii kuimba tena, bora tu nikae. Kuna uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke.
Yes.
Mtu wa Mungu, ukiingia kwenye eneo la maombi ya vita, hakuna kumhurumia nyoka.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usimlishe nyoka chakula,
Ndio.
usimvalishe nyoka. Nyoka kata miguu yake, nyoka atembee mavumbini.
Yes, mama. Ndio.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Usimlishe nyoka, hata akishiba bado atakung'ata.
Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Yes, Lord.